Bwana Yesu asifiwe. Za uzima?
Salama, habari yako?
Ah, salama kabisa. Naitwa Mtumishi Ladislaus.
Okay, mi naitwa Amy.
Emi. Emi, unajua kuna jambo moja nataka nikwambie.
Amina.
Mimi nilikuwa natafuta muda mrefu sana mwanamke ambaye mwenye hofu ya Mungu. Na jinsi nilivyokuona wewe, jinsi ulivyojistiri, inaonekana kabisa una hofu ya Mungu. Sijui nimekosea?
Haujakosea.
Sasa Emi, naomba nikwambie jambo moja. Mimi nataka nikuoe. Alafu nikisha kuoa nataka uwe mama mchungaji.
Kweli hata mimi nilikuwa natamani pia kuolewa na pia natamani sana kuwa mama mchungaji, yaani natamani kumtumikia Mungu milele.
Basi natumaini ombi lako limefika. Yaani kilio changu mimi ndio kilio cha kwako wewe.
Lakini nimekuona leo, nahitaji muda wa kufikiria.
Unafikiriaje kwa mtu ambaye mtumishi?
Amna.
Mtumishi sio mtu muongo. Mtumishi anapoongea kaongea.
Lakini mbona Biblia yako iko hivyo?
Hii Biblia yangu ilikuwa ni Biblia nzuri. Sema usiku wa manane nilipoamka nikakuta kwenye kochi panya wameifunua Biblia namna hii. Katika kuifunua mimi nilipokurupuka ndo akaondoa yale magamba ya nje. Mimi nikaona sio vema kulitupa neno la Mungu.
Amina, amina, amina. Basi nilikuwa naomba nikafikirie, kesho nitakupa jibu.
Basi amina. Unajua hata Biblia inasema Zaburi 1 mstari wa 2, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo na sheria yake uitafakari mchana na usiku.
Amina, amina, amina.
Usisahau kwenda kusoma Yeremia. Sawa, Yeremia pale neno la Mungu lilipomjia kichwani likimwambia kwamba aende mpaka kwenye nyumba ile. Akifika kwenye nyumba ile Mungu kuna neno atamsikilizisha.
Amina.
Na alipofika pale akamkuta mfinyanzi anafinyanga vyombo vilivyoharibika, vitu vilivyoharibika.
Amina, amina.
Sawa eh? Ukumbuke hilo.
Amina.
Lakini sasa je, tunaonana wapi mtumishi?
Oh, okay. Nikuachie basi namba yangu.
0.
68977 1842.
Okay.
Sawa mtumishi.
Basi nitakupigia.
Amina.
Haleluya. Hai hai hai. Kwanza niseme amina kwa jambo ambalo nililokuambia na wewe umenikubalia kwa moyo mmoja.
Amina, amina.
Mimi nasema asante sana. Maana hata Mungu anasema ombeni nami nitakupatieni.
Amina.
Hao unaona nyi vijana, hawa ni vijana wangu wa kazi. Vijana hao walikuja hapa ni weusi sana kama waya wa boom mic. Sawa, lakini vijana hao walikuwa ni vijana ni wezi ambao hawana hofu ya Mungu. Vijana hao wakiniibia mali zangu, nikiwa kama mtumishi nimevumilia, lakini mwisho wa siku nimeshindwa. Naomba funguo yangu ile.
Mtumishi tusamehe bwana.
Nimewasamee mara 3. Japo anasema msamee mtu mara 7 mara 70, nyinyi mtanitia umaskini. Naomba funguo.
Mtumishi tusamee.
Naomba funguo. Naomba funguo.
Mtumishi upasi kuwa hivyo lakini mtumishi.
Naomba muondoke. Naomba ondokeni. Nakupa ifunguo mama mchungaji. Wale vijana hawana hofu ya Mungu. Na mimi nimekupatia wewe hii funguo ni la banda la mbuzi. Kwa hiyo wewe kazi yako itakuwa ni kazi yako ni kuchunga mbuzi. Nitakupeleka kwenye banda la mbuzi ambao walipokuwa mbuzi ili uangalie wale mbuzi.
Kwa hiyo Ulivyosema unataka niwe mama mchungaji, yaani maana yake nikachunge mbuzi.
Nimeona una hofu ya Mungu. Nisaidie mimi. Vijana walinitia umaskini mimi.
Hofu ya mbuzi, sijui hofu ya Mungu, sijui ya nani na kuchunga mbuzi, sijui nini wapi na wapi. Wewe unanitania eh? Yaani mimi ulivyoniambia sijui unataka uwe mama mchungaji, mama mchungaji, kumbe nichunge mbuzi. Una wazimu eh? Hebu niangalie. Muonekano wangu kuchunga mbuzi mimi? Nafanana nao?
Kwani mbona umebadilika kimatendo mpaka maneno yako?
Nimekuwaje? Wa kijani au wa blue? Sikia wewe. Wewe na mbuzi wako huko huko, mimi sipo kwa ajili ya kuchunga mbuzi. Tena kitu ambacho nataka kukusaidia. Futa namba yangu, ila kama huwezi nitakublock. Shika puuzi wako huko. Alafu wewe usikute hata sio mchungaji, ni tapeli mkubwa.
Mimi nikajua naye mtumishi, kumbe una lote, mcheza vigodoro tu unabananishwa ukutani, una lote, mwangalie wewe. Wewe ungekuwa kweli ni kweli wewe ungeanzia kwenye mbuzi, mcheza tarabu mkubwa, mdela mkubwa, kapanzia la gesti vile. Una lolote. Na mbuzi nitachunga mwenyewe. Amina. He, kumbe kipa katoka.